Ni Pacome Zouzoua huyo mchezaji wa Yanga Sports Club akiwa anaondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia yuko sambamba kabisa na Joseph Gede. Tunaona hapa wachezaji wa Yanga Sports Club, na hii ni baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wananchi Yanga Sports Club na Tabora United, huku Yanga akiondoka na ushindi wa goli 3-0, na kama ambavyo unamshuhudia hapo Joseph Gede, na leo ni miongoni mwa wafungaji. Goli lake amefungua leo lango magoli matatu ambayo amefungwa hapa, basi goli lake ndio lilikuwa la kwanza. Unamuona hapo Pacome Zouzoua, mashabiki wakiwa wamejitokeza wakitamani kupiga naye picha ya kumbukumbu. Pacome Zouzoua miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri wa Yanga Sports Club na onyesha kiwango cha hali ya juu. Tumeweza kumsikia pia Engineer Hersi Said akiweza kuzungumzia kuhusiana na Pacome Zouzoua, mashabiki pia mbalimbali kwa namna ambavyo wanazungumza tangu walipotua kwa wananchi Yanga Sports Club, kiwango alichokionyesha na mwendelezo wake. Lakini huyo ni Joseph Gede mdogo mdogo kutoka hapa kwenda kutafuta chombo chake cha usafiri na kuweza kuondoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tayari kombe lao wameshakabidhiwa na ubingwa wa msimu huu wa 2023 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo walicheza mtanange wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United na kushinda kwa goli 3-0. Lakini pia kwa habari njema anapata hapa picha ya kumbukumbu na mashabiki wa Yanga ambao walijitokeza kutizama mtanange huo. Pacome Zouzoua.
Nipo na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua.